Naenda kuandaa maandalizi ya harusi. Wewe andaa jamvi.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mimi ndo natoka sasa.
Okay. Take care, baby.
Okay, sweetheart. Munira, Je ameniambia utakaa hapa kwa wiki moja ukijisomea. Ni kweli?
Ndio mama.
Okay, sawa.
Hapa inabidi nifanye mpango wa kuendelea kukaa, maana sina pa kwenda, na G anajua kwetu ni matajiri, hivyo siwezi kumwambia ukweli kuwa nimefukuzwa kwa Uchu. Huyu ndiye atakuwa target yangu, lazima nifanye ingie kwenye penzi langu. Baada ya hapo, lazima atanifanya niendelee kukaa hapa.
Okay.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape na
Mi tayari bana nimeshiba. Basi nipe kipande cha mwisho tu kwa ajili ya mtoto.
Alafu nyie wawili siku hizi mnakula sana. Yaani inabidi nifanye mpango wa kupata kazi ya pili. Bila hivyo cha moto nitakiona.
Mwanangu, unamsikia babako anavyosema, inabidi tupunguze kula ili tusimtese.
Nilikuwa natania bwana. Maneno gani hayo ya kumwambia mtoto? Sasa naona mimi babake na roho mbaya.
Unatania wapi wakati unamaanisha?
Alafu Mariamu yupo wapi? Kwa sababu toka nilivyokaa hapa sebuleni sijamuona.
Mariamu yuko jikoni anapika. Si unajua sijisikii vizuri, so ameona ingie jikoni kupika yeye.
Sio vizuri kumwachia mgeni akiwa mwenyewe, hata kama hujisikii vizuri. Inabidi upambane hivyo hivyo tu ili uweze kumsaidia kupika, ama la muweze kuwa mnapika wote. Usipofanya hivyo atajihisi vibaya, ataona kama tunamwona mfanyakazi wa ndani.
Hapana baby, Lakini yule ni mtu mzima, kwa anaelewa hizi mambo, na ndio maana ameomba mwenyewe aende akanisaidie.
Haya bwana, akimaliza kupika yeye, kesho zamu yangu nakupikia.
Kweli? Tafurahi.
Karibu. Mama, karibu. Karibu mama.
Asante. Vipi? Leo hujaenda kwenye shughuli zako?
Ah, ndio leo sijaenda, najisikia mwili una uchovu kidogo.
Pole sana. Nilikuwa naomba uniitie mwenzio na mazungumzo naye kidogo.
Mwenzangu?
Wewe usichokielewa hapo ni nini? Nimekwambia niitie binti yangu, nataka kuongea naye.
Kuhusu Mariamu ametoka kidogo. Hayupo hapa.
Ninayemzungumzia hapa ni Mariamu, na kama ametoka haina shida, nitamsubiri maana sina safari ya kwenda sehemu yoyote ile.
Mama, namaanisha kwamba Mariamu hayupo hapa nyumbani.
Na mimi nimekuelewa. Na ndio maana nimekuambia namsubiri. Au kwenye nyumba yenu sasa hivi kuna limit ya mgeni kuingia na kutoka? Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo wakati wote atakaporudi, basi na mimi muda huo ndo nitakaoondoka. Kwani kuna shida?
Hamna shida.
Vipi? Kwani leo Mariamu alipotoka hajapika? Maana nilipotoka mwenyewe hata sijakula.
Tumepika, hatujapika. Sijapika, sijapika mama.
Zoya ndo nani?
Unajua kuna kambwa na kafuga humu ndani. Kwa hiyo nimeona nimpe jina la Zoya. Ni zuri eti.
Wewe unafuga mbwa?
Ndiyo. Unajua nakuwa mpweke sana hapa nyumbani. Na ukizingatia wewe hutaki kabisa niwe na marafiki huko nje. Kwa hiyo nikaona nifuge japo kambwa ili niwe na kitu cha kufanya.
Kumbe. Sasa mbona ulikuwa una hasira?
Kamekunya ndani, hivyo nikakatoa huko nje. Ila kana tabia mbaya, maana nikikafungia mlango huwa kanakwaruza sana mlango.
Haya bwana, tuachane nayo. Vipi lakini unaendeleaje?
Siko sawa kwa sababu nina muda sijakuona.
Huba bwana, si nilikwambia nimeenda vacation na Mister. Haya ndo nimerudi.
Kweli. Na hapo unavyoniona mwili wangu uko hoi binti Abani, jinsi nilivyokumisi. Niko hoi hai. Balawala salawala. Si unajua kama nimejitunza kwa ajili yako.
Ndio maana nakupenda Huba wangu.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama.
Hapa nimetoka kwa Huba na nimemwambia ni lazima anioe, anataka au hataki.
Mimi sioni sababu ya wewe kumlazimisha kuoe, kwa sababu sijui kama utapata furaha kwenye ndoa yako.
Haya yote yeye ndo ameyataka, Hivi unaweza ukaamini kuwa yeye ndo alionipa dawa ya kutoa mimba tena bila mimi kujua?
We, Zoya, usiniambie.
Ndio hivyo. Yaani ilibaki kidogo zile dawa zinitoe uhai. Sasa kwa kuwa mimi na mtoto wangu tuko salama, itabidi Huba afanye majukumu yake.
Haya bwana, mi nani nipinge?
Ndio hivyo. Hapa harusi tunayo na tunatamba nayo. Cha kufanya ni kuandaa sare za vijora, na hiyo kazi na kuachia rafiki yangu kipenzi.
Usijali tena, naisubiri kwa hamu hiyo harusi. Yaani hiyo siku nitacheza.
Haya mwenzetu, unafungua mlango saizi unaenda wapi? Umeanza kuninyatia hapa siku hizi, umeanza kujibia mwenyewe. Wewe kwa akili zako ndogo ulijua mimi nimelala eh? Sijalala. Kwa taarifa yako, mimi niko online muda wote kama sungura vile. Huko uliko unaenda?
Toilet.
Sasa kuna maana gani ya kujenga safe container? Au vyoo vyenu humo ndani vimejaa?
Hapana.
Nisikilize nikwambie wewe. Tangu nimefika hapa sikuelewi. Yaani umekuwa ni mtu wa kupapalika, utafikiri umekalia moto. Na siku ya tatu mwanangu simpati kwenye simu. Naomba umpigie nisikie sauti yake.
Lakini mama, mimi nafikiri ungeenda tu nyumbani ukapumzike, maana nahisi utakuwa umechoka.
Alikwambia mimi nimechoka nani? Kuna mtu anamchoka mtoto wake? Nisikilize nikwambie mjuba, usicheze na akili zangu. Yule ni mtoto. Umenielewa? Sio kokoto. Nimekuja hapa nataka kujua mbivu na mbichi. Mwanangu yuko wapi?
Habibi, habibi, habibi salama, mapenzi ikizidi uje Zanzibar.
Unaweza ukaniitia mama yako mara moja na mazungumzo naye.
Mamangu? Mamangu yupi?
Unaweza ukaniitia mama yako, yani namaanisha madha.
Wewe mshamba.
Wewe umefuata nini hapa?
Acha nikusaidie kwanza.
Wewe mshamba. Tulia hivyo hivyo bora. Sitaki mazoea ya mke wangu. Subiri kwanza mke wangu, subiri subiri. Wewe mshamba unacheka nini?
Jamani, nitweni kwanza, mimi ndoo inaniumiza. Au mabishano yenu mtaendelea nayo baadaye.
Vipi Kidali? Unamsaidia au nije kumsaidia?
Njoo mtue.
Naam.
Njoo mtue.
Naam.
Njoo mtue.
Alafu unajua pia sikuelewi. Eh? Uko sawa kweli wewe?
Ah, mimi niko sawa mama.
Sasa kama uko sawa vizuri, naomba umwambie Mariamu aje. Sasa kitu gani kinachokuweka wewe una wasiwasi? Au kuna kitu mwanangu umemfanyia?
Hapana.
Sasa kama hapana, kitu gani kinachokufanya usiniambie ukweli mwanangu yuko wapi? Au ushaninyongea mtu umemchimbia humo ndani, sasa hizi unanigia majibu ambayo mimi siyaelewi.
Hapana mama, siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana Mariamu. Siwezi kufikia hiyo hatua ya kumuua. Siwezi kufanya mama.
Ah, sasa nisikize nikwambie wewe.
Sasa hivi nakupa kitu hiki kimoja, tena kukae katika akili yako. Nakupa siku hizi ngapi hizi?
Mbili.
Yaani ina maana leo na kesho. Nataka kupata majibu kamili ya mwanangu. Ikifika kesho kutwa sipati majibu ya kueleweka, na kwenda kukuripoti polisi umeniulia mwanangu. Maana naona sasa hivi tunachezeana akili. Wewe umezoea? Ni tabia yako kama unakuwaga unampiga, kumuua ushindi wewe mwanadamu.
Usifanye hivyo mama, tusifike huko, tusifike huko jamani.
Nisifike huko. Unataka nisifike mbali? Sasa ngoja nimefika karibu. Nakupa hizo siku mbili uzifanyie kazi. Nikija nimkute mwanangu hapa. Nisipomkuta ama zako ama zangu. Hapo ndo utakapomjua Mbigili ni nani. Utambulisho wangu kama uelewi, kama hujasoma. Mbigili OG ndo mimi hapa. Mama yake Mariamu kama ulikopo juu. Ulikopo unachezea kila siku eh. Sasa wakati huu ndo utakuwa mwisho kwako.
Wewe mke wangu nisikilize. Huyu nani kwanza? Maana simuelewelewi, unajua kaja hapa muda.
Huyu ni muuza mikoba, nilikopa mkoba dukani kwake.
Mimi muuza mikoba?
Kipara, huyu ni mume wangu.
Mimi ni muuza mikoba bwana. Unajua huyu bidada mimi namdai pesa yangu ya mkoba. Hapatikani kwenye simu. Nikakutana na majirani wakanielekeza kwake. Kwa hiyo ndo nimekuja kuchukua pesa yangu ya mkoba. Hapa leo niwaambie tu mtatoa mtoi.
Wewe mkoba shilingi ngapi?
10,000 tu.
10,000? Hivyo una akili kweli mke wangu? Wewe unakubali mkoba 10,000 wakati kuna mkoba 2,500, 3,500?
Lasi, hawa wanawake wanahitaji kupendeza. Mkoba shilingi 10,000 ni pesa ndogo sana. Kuna mwamba huyo kaja pale dukani kwako kamnunulia demo mkoba wa 700,000.
Au sio? Wewe mkeo nao?
Naam.
Mkeo nao?
Naam.
Mkeo nao?
Mate, sina mke mimi. Nipo single.
Au sio? Kwa ndio maana unaamua kupita majumbani kwa watu kusambaza mikoba, si ndio?
Mimi si sambazi. Yeye mwenyewe ndo alikuja dukani kwangu. Siku hiyo nilikuwa nimekaa pale, nimefungua duka langu, kaja pale kavaa taiti yake, alipofika tu kwanza kusema abuju buju, nikamwambia buju, mkoba huu shilingi ngapi? Nikamwambia 10,000. Kwa hiyo akachukua akasema pesa nitakupitishia, lakini akupitisha.
Sikia mama mtu. Baridi mimi hapa sina hela. Sawa. Subiri niende kwa wanangu pale maskani. Kwa Cholo na Bafei. Wanichezeshe. Afu nije kumalizana na ile swala.
Basi sawa, usichelewe.
Baba Faisali Salum mtoto, si ndio yule wa Zanzibar? Zanzibar Finest, si ndio?
Sio huyo mshamba nini? Bafei tajiri na Cholo muuni 45.
45 Spanish so chewaso sio? Chewaso.
Kampuni kubwa. Sasa endelea nikukute na mshamba unamkopesha tena mkoba. Afu mazoea na huyo acha. Sogea shamba. Na vyombo malizo mwenyewe.
Aibu unaona mie. Tushapata 10,000 ya bure hapo. Hapo tunagawana wewe 5,000 na mimi 5,000.
Ha, we vipi? Yaani hela tu mume wangu mimi nichukue nikugaie wewe. Hata ganzi hausikii.
Lakini mimi si ndo niloseti mchongo. Aya.
Kuhusu hivyo vijora, tukaongee na Makai. Maana yeye ndio huwa anaagiza mzigo wa vijora.
Basi sawa, twende na tukamuulize kwa bei ya jumla atatuuzia shilingi ngapi.
Sawa.
Mambo zenu warembo.
Safi, vipi?
Ah, shwari tu. Mbona ongei?
Hamna, nipo sawa tu.
Okay, basi sawa. Nilikuja kukuambia kuhusu chumba. Kipo tayari. Anaweza kuja kuhamia.
Master au chumba na sebule?
Vipo vyote viwili. Kuna master, pia kuna chumba na sebule. Nahisi baada ya kwenda kuviona utajua kipi umekipenda.
Sawa.
Fina, ina maana una mpango wa kuhama hapa?
Hamna. Kuna rafiki yangu aliniambia nimtafutie chumba. Hivyo ndo namtafutia.
Rafiki yako yupi? Maana najua mimi ndo rafiki yako wa pekee.
Du. Ina maana hata Zoya hamjui yule rafiki yako?
Hawezi kumjua kwa sababu ni rafiki yangu wa shuleni. Tulisomaga wote.
Oh, kumbe. Basi twende ukakiangalie, maana baadaye mimi nitakuwa niko busy.
Zoya, nenda nyumbani. Alafu nikitoka huko nitakuja twende kwa Makai.
Sawa.
Unaona matatizo gani? Uone kama unataka kunitoa roho mimi wewe? Fujo tu kibao, una matatizo gani wewe?
Oya ba mpenzi, hapa nimekuja na mambo haya, nimekuja na mambo mawili. Nimekuja na shetani, afu nimekuja na malaika. Dakika hii ninapoongea naye tayari kuna mteja yuko sehemu ananisubiri. Nimekuja kufuata tambo.
Mimi sijakuelewa. Yaani unamaanisha tambo nyimbo za kitambo au vipi? Hebu funguka kwanza.
Hujanielewa si ndio? Wewe ulikuja mtaani na smartphone afu ukaona nitambia kwamba yule atakuwa mke mwenzangu ananisaidia mimi majukumu. Sasa nisikilize, nataka hilo tambo naenda kuliuza.
Kumbe inauma eh? Sikiliza nikwambie. Yule mimi ananifaa, alafu ananipenda, ananihudumia vizuri. Mambo yote ninayotaka ananipa. Wewe umejifanya unakaza kaza, unaanza kuleta wivu. Hapa mimi tambo sikupi. Kwanza mimi nikienda sijui Mogadishu, Uingereza, Marekani, vitu vyote navipata. Tena wananionyesha vizuri. Sina hata shida. Wewe hapa upati chochote kama umekuja na fujo zako hizi. Barabara hii hapa sikupi.
Ah, nimekuja kimalaika, malaika unachukulia poa, nataka nikuletee shetani si ndio? Huyo mke mwenzangu uliosema umekuja kunitambia nyumbani, mimi ndo namtaka sasa huyo mke mwenzangu. Oya boy.
Mama. Ai, ai, ai. Basi huyu huyu huku.
Yuko wapi huyo mke mwenzangu? Huyu hapa eh?
Usishike kalio sasa.
Muuza maji,